Katika mwezi kama huu, basi faza wa najah, wamefaulu na wamepata mafanikio, na kuna wale waliopata hasara. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia tusidhulumu nafsi zetu, fala tadhulumu anfusakum fihin, tusidhulumu nafsi zetu dhulma aina yote ile. Ndugu zangu katika imani, leo hutuba yetu inshallah tutazungumzia anil ayati al-kubra, al-ayati al-kubra allati shahidaha rasul, aya na alama ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kuonyeshwa katika safari hii ya Isra wal Miraj, ndio tutakazungumzia inshallah, kuelezea sababu kwa ufupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa safari hii ya Isra wal Miraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatikana na huzuni mpaka ule mwaka ukaitwa Amul Huzn, mwaka wa huzuni, na mwaka wenyewe ilikuwa ni mwaka wa 10 katika utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabila la Banu Abdul Muttalib na Banu Hashim walifanya hisar, walifungiwa. Na mwaka wa 10 katika utume wake mke wake kwamba ni Nana Khadija radhiallahu anha wa ardhaha. Nana Khadija alikuwa ni muhami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kipumbazi chake. Anavyokuwa ametoka kufanya dawa huko nje, akirudi kama kuna maudhiko na shida na tabu za kina Abu Jahali na wengineo kina Umayya, basi Nana Khadija alikuwa akimpumbaza nyumbani. Vile vile akienda nje kule akipata adhaa za Makureish, Abu Talib alikuwa akimuhami, na Abu Talib alikuwa akimwambia, enda sema utakacho ya Muhammad, usiogope, niko nyuma yako. Pamoja na kwamba Abu Talib hakutemka shahada na bidii yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumdefend, basi tuambiwa Abu Talib atakuwa ni mwenye kukhafifishiwa adhabu ya motoni, atafanywa takhfif katika adhabu ya motoni, hatakuwa katika wale min al-asfal safilin, katika wale wa chini. Maana tuambiwa wanafik na mushrikin watakuwa chini katika moto jahannam. Kwa hivyo Abu Talib yeye hatakuwa katika watu wa chini, na atafanywa takhfif na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumdefend. Kwa hivyo mwaka huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata huzuni kubwa. Baada ya kupatikana huzuni kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia rihla, safari ya kwenda kumpumbaza. Na safari kama ile ni kumuenda kumuonyesha maajabu, kumuonyesha ayati llah, alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tutakuwa ni wenye kuzungumzia baadhi za alama au baadhi za zile ayati kubra ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kuonyeshwa katika safari yake ya Isra wal Miraj. Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala ta'ala laqad ra'a min ayati rabbih kubra, katika sura An-Najm. Aya ya kwanza tulisoma ilikuwa ni aya katika sura Al-Isra, na aya ya pili ya kuonyesha hizi ayatul kubra ilikuwa ni katika sura An-Najm, na zote hizi zilikuwa zinazungumzia safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Isra ilikuwa inazungumzia Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kutoka pale Maka mpaka kwenda Baitul Maqdis kule Jerusalem au Palestine. Na Suratul Najm ilizungumzia mambo ya juu, mambo ya Miraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad raa min ayati rabbihim al-kubra. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia linuriyahu min ayatina, tunataka kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam aya zetu au alama zetu au saini zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni sunna ya manabii, wa hadhi sunnatullahi fil anbiya, ni sunna Mwenyezi Mungu kwa manabii wake. Mitume wote au baadhi ya mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwaonyesha zile alama zake na miujiza yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wakadhalika nuriya Ibrahima malakuta as-samawati wal ard waliyakuna min al-muqinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kwamba hakuonyeshwa Mtume Muhammad peke yake hizi alama au hizi ayatul kubra, bali kuna mitume waliopita kabla yake yeye walienda kuonyeshwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ayatul kubra walienda kuziona. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema vile vile tulimuonyesha Ibrahim ufalme wetu katika mbingu na ardhi, waliyakuna minal muqinin, ili awe ni mwenye awe katika wale wenye yakini, apate yakini kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika, yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muumbaji wa hakika. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena katika Surah Taha akimwambia Musa alayhi salam, linuriyaka min ayatina al-kubra. Nabii Musa pia aliambiwa tukuonyeshe alama zetu na aya zetu ambazo kwamba ni kubwa. Nabii Musa alionyeshwa pia alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyeshwa kwamba Mwenyezi Mungu yuko, kuonyeshwa kwamba Mwenyezi Mungu ni Khaliq, kuonyeshwa kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni yule ambaye kwamba innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, akitaka jambo lake Mwenyezi Mungu husema kuwa na lile jambo likawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alienda kumuonyesha zile ayati zake. Moja katika ayati al-kubra ni al-Buraq. Burak ni mnyama na kwamba si mnyama wa kawaida, na ni mnyama wa peponi. Na mnyama kama huu ilikuwa hapandwi na mtu yoyote, bali wanapanda ni mitume, na alikuwa ni kipando cha Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika hadithi ambazo kwamba zinazungumzia Burak, riwaya Anas bin Malik radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala utitu bil Buraq, asema Mtume nililetewa Burak, wa huwa dabatun abyadun, mnyama ambaye kwamba rangi yake ni nyeupe, tawilun fawqa alhimar, ni mrefu kushinda punda, wa duna albaghl, na vile vile ni chini ya baghl, nyumbi yule anaitwa nyumbi sio chini yake. Yadau hafirahu inda muntaha tarfihi, anaweka macho yake pale mwisho macho yake anapoona. Angalia maajabu ya huyu mnyama, anapoona ndipo anapoweka mguu wake, na macho yake yanaona mbali, sio macho kama mimi na wewe, anaona mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa tashil hii safari na kufanyiwa taisir, uwepesi, akapatiwa huu mnyama ambao kwamba ni Buraki. Buraki ambaye kwamba tuambiwa anapoona ndipo mguu wake unakanyaga. Buraki huyu tuambiwa akipanda mlima miguu yake inainuka ya mbele. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea hii hadithi ya Burak, asema farakibtuhu hatta ataitu Baitul Maqdis, nikampanda Buraki mpaka nikafika Baitul Maqdis. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nikamfunga Buraki mahali ambapo kwamba Mtume alikuwa akifunga. Thumma dakhaltu almasjida fasallaitu fihi rak'atayn, kisha nikaingia msikiti wa Baitul Maqdis nikaswali raka mbili ndani ya Baitul Maqdis, msikiti ambao kwamba saa hii unavurugwa na Waisraeli wanaharibu, wanaingia ndani na viatu, wanakanyaga kanyaga, wanakata maswafu, wanachoma, lakini ni msikiti ambao kwamba ulikuwa unatambulikana, msikiti wa mitume. Ni msikiti ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake ya Miraj, kituo chake cha kwanza ilikuwa ni hapo, na akaingia akaweza kuswalisha manabii. Manabii wote walikusanyika katika msikiti kama ule wa Baitul Maqdis, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikwa mkono na Jibril alayhi salam, akatangulizwa kwenye kibla, akawa mwenye kuswalisha mitume wote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma kharajtu, kisha nikatoka, fajaani Jibril alayhi salam, akanijia Jibril biina'i min khamrin wa ina'i min labani, akaja na chombo viwili, kimoja kina pombe na kimoja kina maziwa, yani glasi ya maziwa na glasi ya pombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fakhtartu labana, nikachagua ile glasi ya maziwa. Hii ni hadithi inahusiana na hii aya ya kwanza, alama ya kwanza ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kuonyeshwa nayo ni mnyama huu ambao kwamba ni Buraki, mnyama wa ajabu. Hakuna mtu ambaye ameshuhudia mnyama kama huu, mnyama ambaye kwamba anakata masafa kwa muda mchache sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka haraka akaonyeshwa alama ya pili, ambayo kwamba alama ya pili ilikuwa ni kuonyeshwa Baitul Maamur. Baitul Maamur ni nyumba ambayo kwamba wanafanya ibada malaika ndani yake. Ni nyumba ambayo kwamba malaika wanafanya ibada ndani yake. Wanaingia malaika 70,000 na hawatoki, na anayetoka harudi tena. Malaika 70,000 kila siku wanaingia malaika elfu, na hawatoki malaika kama hao, na anayetoka harudi tena, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma rufi'a li albayt alma'mur fasaltu Jibrila faqala hadha albayt alma'mur yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malak idha kharaju minhu lam ya'udu fihi. Wakiingia malaika katika nyumba hii ya Baitul Maamur basi hawatoki, na kila siku anaingia 70,000 na anatoka harudi tena. Hii ni kuonyesha wingi wa malaika. Malaika ni viumbe wengi sana, hawana idadi. Lau utaka kuanza kuhesabu malaika basi hatupati idadi yake. Malaika ni wengi. Ikiwa kila siku anaingia katika Baitul Maamur 70,000 na hawatoki, na anayetoka harudi tena, tuone kwamba malaika ni wengi, hatuwezi kujua idadi ya malaika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyeshwa hii, ameonyeshwa mfano kama huu wa malaika wanavyoingia katika Baitul Maamur, Ni kama mfano hija. Tumefaradhishiwa hija kwa mwaka kwa umri mara moja. Tumefaradhishiwa hija kwa umri mara moja. Mtu akienda akifanya hija yake basi imetosha akifanya mara moja. Na vile vile malaika atakaingia katika Baitul Maamur akaenda akafanya ibada yake, na akitoka basi amemaliza ibada yake ya kwenda Baitul Maamur. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril katika aya nyingine, alama nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwonyesha mtume wake, alimuona Jibril kwa umbile lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anamuona Jibril, lakini hamuoni kwa umbile lake lile la kawaida, bali Jibril alikuwa anakuja kwa umbile la kibinadamu. Lakini siku hiyo hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesafiri na Jibril kwenda mpaka Miraj, kupanda mpaka katika Sidratul Muntaha, hapo ndio akaenda kumuona Jibril katika umbile lake la kimalaika. Ndio hapa tuambiwa laqad raa min ayati rabbihil kubra. Hapa wafasiri wanasema raa Jibril fi suratihi lahu 600 janah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumwona Jibril akiwa na mbawa 600. Hiyo si kiumbe cha kawaida, ni kiumbe mkubwa sana. Na ndio maana Jibril alipokuwa akija kwa mtume alikuwa akija kama mwanadamu, kama baadhi za hadithi ambazo kwamba tumeelezewa, kama ile hadithi ya Umar, Mtume alipokuwa ameketi na maswahaba zake, Jibril akaja akamuuliza maswali, akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, nipe habari mimi, nielezee kuhusu Uislamu, nielezee kuhusu iman, nielezee kuhusu ihsan, nielezee kuhusu kiyama. Jibril alikuja kama mtu, alikuja kama mwanadamu, hakuja kwa sura ya malaika. Kisha alipoondoka watu walishangaa venye alikuja ni mtu mgeni, hawamjui na hana dalili ya safari. Yani zamani mtu akiwa amesafiri huonekana ni kwa mavumbi mavumbi, amechafuka, kwa sababu ilikuwa safari ni ya vipando, ima ni farasi ama ngamia, ilikuwa hakuna mambo na magari au hizi pikipiki. Basi mtu akija kutoka safari amechafuka, vumbi katika nywele, nguo zake chafu. Lakini alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amevaa nguo zake nyeupe, na mtu kama ule haonekani athari ya safari, haonekani kwamba ametoka safari, na vile vile hajulikani katika ule mji. Yani ilikuwa ni miujiza hapo pia Jibril kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyoenda ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia kina Umar, atadiruna man sail au atadri man sail, wamjua ni nani yule alikuwa akiuliza maswali? Akamwambia dhalika Jibril ataakum, yule ni Jibril amewajieni, yuallimukum dinakum, amekuja kuwafundisha dini yenu. Ndio pale tuambiwa saa nyingine mtu ambaye kwamba anajua anauliza maswali mbele ya mwalimu kwa ajili ya kufaidisha wale ambao kwamba hajui. Kuna watu wanaweza kuwa wamekuja msikitini hawajui kitu na hawawezi kuuliza, lakini wale ambao kwamba wanajua saa nyingine waulize maswali kwa ajili ya kufaidisha wale ambao kwamba hawajui. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile ayatul kubra ambayo kwamba alienda kuonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ni kwenda kumuona Jibril katika umbile lake akiwa ana mbawa 600. Ndugu zangu katika imani, ayatul kubra ni nyingi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa katika safari ya Isra wal Miraj, lakini kulingana na wakati hauturuhusu. Kwa hivyo naona tumalizie, lakini Ustadh Ali asema anaendelea. Moja katika ayatul kubra nyingine ni Sidratul Muntaha, mkunazi ule ambao kwamba uko katika uwingu wa saba. Mkunazi wenyewe waambiwa jani lake, lile jani lake ni kama sikio la ndovu.
Jani la mkunazi ni kama sikio la ndovu. Mkunazi wenyewe kuna harufu mzuri, na vile vile matunda yake ni makubwa, si kama kunazi zile ambazo kwamba tunajua. Nafikiri wengi hatujui mkunazi. Mkunazi unapatikana sehemu za coast mara nyingi sana, na kama iko huku basi ni kidogo sana, huko ni mengi sana. Kwa hivyo mkunazi ni mkunazi wa ajabu na umeitwa Sidratul Muntaha. Kuna maana nyingi hapa kwamba wameenda kufasiri maulama, wengine wanasema kinachotoka juu kikifika Sidratul Muntaha kinakuwa ni chenye kubaki hapo, akiendi tena chini, na chenye kitoka chini kikifika Sidratul Muntaha inakuwa ni mwisho wake. Kwa hivyo hapo kila kitu kinakuwa ni mwisho. Cha juu kikifika hapo ni mwisho, na cha chini kipanda kikifika hapo ni mwisho. Na ndio maana ikaitwa Sidratul Muntaha, yani kila kitu kikifika hapo kwa mkunazi kimekwisha mambo yake. Ni mkunazi wa ajabu. Kwa hivyo Mtume alienda kuonyeshwa mti kama huu, ambapo kwamba hakuenda kuona miti mingine yote kule peponi, bali ameenda kuonyeshwa mti kama huu wa Sidratul Muntaha. Ingine katika alama ambazo ni ayatul kubra, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kusikia ile harufu ya ule mchanaji msusi wa binti Firaun, akasikia harufu ya miski, harufu mzuri, harufu ya kupendeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, hii ni harufu gani hii? Harufu mzuri, harufu ya miski, mbona kunanukia hivi? Asema huyu ni msusi wa binti Firaun, alikuwa akimsonga nywele mtoto wa Firaun. Siku moja ile shanuo kichana kikaanguka, basi akawa ni mwenye kusema taisa Firaun, ameangamia Firaun, amehasirika Firaun, amepata hasara. Yule binti Firaun akamwambia, awalaki rabbu ghaira abi, je, uko na mola asiokuwa babangu? Yule mwanamke kwamba alikuwa na imani yake thabit, imani ya kisawasawa, hakuwa ni mwenye kutingishika na imani yake. Basi alimjibu pale pale kwambia, rabbi abuka wa rabbu abika Allah, mola wangu na mola wa babako ni Allah. Angalia, watu walikuwa hawana hofu juu ya viumbe, pamoja na kwamba Firauni alikuwa anadai kwamba yeye ni ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu wa juu, lakini hakuwa na hofu yote. Pamoja na kwamba Firauni ako na majeshi yake, lakini hakuogopa chochote. Alidhihirisha Uislamu wake na akathibitisha kwamba yeye ni Muislamu wa kisawasawa na Muislamu wa kweli. Kwa hivyo mama kama yule alikuwa na watoto wawili na mume wake, wakaitwa wote, na Firauni akamwambia, rudini katika dini yangu na msiporudi nitawadhibu. Lakini vile vile wakashikilia msimamo wao wa dini. Basi Firaun akawa ni mwenye kuagizia sufuria ya shaba na mafuta ya moto, katia katika sufuria kama ile ikachemka, wakaanza kutiwa mume, akatiwa kijana mkubwa, kisha ikafika kijana mdogo, kijana wa kunyonya. Ikawa ni zamu yake sasa aingizwe yeye. Mama akaanza kumwonea huruma kijana wake. Basi pale pale Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake akamtemsha yule kijana, akawa ni mwenye kutemka. Akamwambia mama, usibabaike, usiwe na hofu, sisi tu katika haki, ingia, usiogope. Kijana kama yule anatemshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mamake, usinihurumie, sisi tu katika haki, tuingie tu. Basi mama kama yule akamwambia Firaun, basi ukiwa umetufanyia hivi, ukiwa ni mwenye kutuua, tujalie sisi sote tuwe ni wenye kuzikwa kwenye kaburi moja. Hiyo ni ihsani twaomba kutoka kwako, utujalie kaburi yetu moja, mimi na mume wangu na watoto wangu hawa tuzikwe kwenye kaburi moja. Basi Firaun akamwambia, hilo umepata ihsani yetu, kama ulivyokuwa ukitufanyia ihsani, basi na sisi tutakufanyia ihsani. Kwa hivyo akawa mwenye kuzikwa kwenye kaburi moja, ndio kaburi yake au kaburi yao ikawa inanukia harufu mzuri. Mtume akaenda kusikia Ile harufu hii ni moja katika yale ambayo kwamba Mtume aenda kuonyeshwa mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni mengi sana, lakini muda hauturuhusu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya tumesikia, tuwe ni wenye kuyazingatia inshallah. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ma'ashira almuwahhidin, naish ba'd alayat alkubra التي شاهدها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء والمعراج. يقول سبحانه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى: لقد رأى من آيات ربه الكبرى. قوله تعالى: لنريه من آياتنا، وهذه سنة الله في الأنبياء. قال: وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. وقال لموسى عليه السلام: لنريك من آياتنا الكبرى. وقد بين مقصود هذه الإراءة بقوله: وليكون من الموقنين. ومن الآيات الكبرى البراق، وقد ورد حديث البراق كاملا في رواية أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أوتيت بالبراق وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار ودون البر، يضع حافره عند منتهى طرفه. قال: فركبته حتى أتيت بيت المقدس. قال: فربطته بحلقة التي يربط به الأنبياء. قال: ثم دخلت المسجد فصليت فيه ركعتين، ثم خرجت فجاءني جبريل عليه السلام بإناء من خمر وإناء من لبن، فاخترت اللبن. يقول تبارك وتعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم لما فيه من ذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفروا ربكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جاهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين. وصية الله عليكم أجمعين. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنين من جنه وإنسه. وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن وذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا لهم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، وانصر جيوش المسلمين، وانصر جيوش المسلمين، وانصر إخواننا في فلسطين، وانصر إخواننا في فلسطين، وانصر إخواننا في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيم الصلاة.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت.
Wanahitajika watu wa kwenda kumfanyia donation. So tunaomba yoyote mwenye atakuwa tayari atamwona Imam Zakaria wa msikiti wa Riadha ili wapange kwenda kuangalia damu kama zina match ama kama zitamsaidia, insha Allah tuweze kumsaidia. Tuko pamoja insha Allah, tujitolee, wallahi.